Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, ma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa hii muhimu, kwa tawfiki yake Allah subhanahu wa ta'ala tumeweza kukutana na mashekhe kutoka nchi yetu jirani, nchi ya Tanzania, Sheikh Nuruddin wa Sheikh Alakh
Abdallah.
Abdullah Abdurrahman. Kwa hakika mimi tathmini yangu kwanza ni kabla mwezi wa Ramadhani haujaingia.
Naam.
Nilikuwa na hamu sana pale katika wazungumzaji wote waigusie nukta hii muhimu, ambapo nukta hii nafikiri alipatiwa Sheikh ambaye hatukumpata katika Sheikh Abubakar, aiwa, kuhusu munkarat fi istiqbali shahri Ramadhan,
Naam. Sheikh Abubakar. Naam. Naam. Sheikh Ramadhan,
hasa tukizungumzia ile siku ya kula mfungo au siku ya mfungo, siku ya mfungo ile ambayo ndio kuna makubwa yanafanyika, yale machafu, munkarat, vijana na wasichana wanaotoka kwenda kukutana katika mabichi, kukutana sijui state lighthouse kule, aiwa, katika mabaa.
na siku ya mfungo. Lighthouse School. Naam.
Hili ilikuwa ni swala muhimu pia tukumbushane katika tathmini kubwa sana ilikuwa moja ni swala hili lizungumziwa kwa ndani sana, ili siku zilizobaki ni kidogo sana na mwezi wa Ramadhani uko karibu, tuweze kuwakumbusha wazazi hasa kwamba haya ni masuhulia makubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa subhanahu wa ta'ala.
Masuhulia makubwa kwanza yanaanza pale nyumbani, mzazi baba na mzazi mama. Sisi mara nyingi lawama zetu mara nyingi tunaelekezea vijana, mbona vijana hawa ni hivi, hawakusoma, hawajui, au wamechukuliwa na mashetani. Lakini ule msingi mkubwa ambao au ile majukumu makubwa ambayo yatakana kwanza tuzungumzia ni pale nyumbani. Nyumbani baba na mama, tunaona wazazi leo wamesema kwa lugha nyingine kwamba wameacha ile majukumu yao. Aliyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, thumma latusalunna yawma idhin anin na'im.
Amin.
Na katika neema kubwa ambayo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni neema hii ya dhurriyatun salihah, neema kubwa kabisa. Sasa wazazi wanaposhindwa kusimamia majukumu haya, ndio natija na athari mbaya ambayo tunaona katika ule usiku au ile siku ya kula mfungo wa kusherekea kwamba kesho Ramadhani inaingia. Yale machafu yanayofanyika, subhanallah, kila mmoja anajua, kila mmoja anafahamu. Na sisi mashekhe ni lazima tuitumie nafasi hii kwa siku hizi ambazo zimebaki kama wiki moja kabla mwezi wa Ramadhan, darsa zetu misikitini, khutba zetu za Ijumaa, vipindi vyetu katika TV tuitumie kwa ajili ya kuelimisha wazazi hasa kwamba mzazi una jukumu kubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Utakwenda kuulizwa kwa nini ulimpatia mtoto wako ruhusa kwenda kufanya machafu, kwenda katika mfungo ambao wenyewe ni haram, na pale yanafanyika yote ni mambo ya haram. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya. Maneno haya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi atuwekea jukumu hili liko wazi kabisa kwamba kila mzazi ni msimamizi na kila msimamizi atakwenda kuulizwa kwa lile ambalo kwamba alikuwa analisimamia. Warajulun ra'in fi ahli baiti, mwanamume manake mume ni msimamizi katika kusimamia familia yake. Wa mas'ulun an ra'iyati, atakwenda kuulizwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mra'atun ra'iyatun fi ahli baitiha, na vile vile mwanamke ni msimamizi katika nyumba yake au msimamizi katika nyumba ya mumewe, na atakwenda kuulizwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo swala hili kwanza tunataka wazazi walifahamu vizuri kwamba ni haram, ni haram kwenda ima kusherehekea au kukutana watu katika siku anaita siku ya mfungo. Ni jambo ambalo nataka tulizungumze kila mara, wazazi wakumbushe. Mzazi akisimama nyumbani pale Kijua kwamba hii ndio sheria Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiku ula usiku ile awashike watoto wake wafungie nyumbani, kwamba hakuna kutoka. Mnakwenda wapi? Mnakwenda kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mnakwenda kufanya machafu? Mnakwenda kufanya fiski? Basi kwa hakika tutapunguza kiasi kubwa kabisa yale au zile tabia zetu za mara nyingi za tabia za Kiswahili kama ninavyosema, sio kwamba Muislamu, tabia ambazo za kishaitani. Utaona watu sahihi wanapanga, wanajipanga, wanapanga mizania pia, ile bajeti ya kwenda siku ya kula mfungo au siku ya mfungo, watu wako mbio sahihi. Wengine wanatafuta hata ni madeni ili kujiandaa kwa ajili ya usiku ambao kwamba siku muhimu, ndio siku mwezi wa Ramadhani unaingia, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anafungua milango ya Janna na anafunga milango ya moto wa Jahannam. Vijana bado wako katika maasi, katika machafu. Kwa hivyo masulia kubwa ni wazazi. Wazazi jueni kwamba mtakwenda kuulizwa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neema kubwa hizi ambazo Allah ametupatia. Lazima tusimame, tushikane, wazazi, walimu, mashekhe, maimamu msikitini, jambo hili tuweze kulimaliza kabisa mwaka huu inshallah, kusionekane kwamba kuna Waislamu wa Mombasa au Waislamu sehemu yote wametoka kwenda kukutana kwa ajili ya mfungo, kwa ajili ya mambo ya upuzi, kwa ajili ya miziki katika mabaa, katika fuo za pwani, katika mabichi. Jambo hili sisi wazazi tunaweza kulimaliza inshallah tukisimama sawa sawa, tukijua kwamba ni jukumu letu katika dini inshallah. Wallahu a'lam.